Katika maisha yako ni lazima utambue kuwa mtu ambaye yupo kwenye namba moja anatamani siku zote aendelee kuwa namba moja. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anatamani kuona nafasi yake inachukuliwa na mtu mwingine. Kila mtu anatamani kuona nafasi yake inabaki kuwa kwake siku zote. Wakati wewe unahangaika kupata nafasi, kuna mtu mwingine anahangaika kuilinda ile nafasi ambayo anayo. Kwa hiyo ili uweze kupanda juu na kufikia kwenye kilele, una uhitaji mkubwa sana wa kutumia nguvu. Una uhitaji mkubwa sana wa kutumia mind. Kwa hiyo watu ambao wanatumia mind ama wanaotumia akili huwa wanapanda kiwepesi kuliko wale watu ambao wanatumia nguvu pekee. Na siku zote watu ambao wanatumia akili wanafanikiwa sana kuliko wale watu ambao wanatumia nguvu sana. Kwa kuna wakati mwingine, wakati unapanda mlima unapata maumivu na mateso, lakini mtu ambaye amekaa ndani ya chombo, kwa mfano kama pikipiki au gari, kwa hiyo gari inapata maumivu na mateso, lakini yeye hapati maumivu yoyote wala mateso yoyote. Pikipiki inapata maumivu na mateso, lakini yeye hapati maumivu yoyote wala hapati mateso yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ipo ndani ya chombo au yupo kwenye chombo. Ni maana gani kuongea kitu cha aina hiyo? Kwamba katika maisha yako usiutese sana mwili wako wala usiumize sana mwili wako. Una uhitaji mkubwa sana wa kutumia akili yako ili uweze kusolve maisha yako. Kuna watu ambao wanatumia akili na matokeo yake wanatumia akili sana kuliko nguvu, na hii ndiyo ambayo watu ilikuwa inawapasa na watu walistahili kufanya kitu cha aina hiyo. Na kwa sababu watu hawataki kutumia akili zao, hawataki kutumia ufahamu wao, wanajikuta kila siku wanateseka, wanazidi kuumia kila inapoitwa leo. Kwa hiyo katika maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kuitumia hiyo akili yako. Kwa hiyo akili yako haipo katika maisha yako bahati mbaya, bali ipo kwa kusudi maalum. Kwa hiyo kama utaacha kuitumia, basi kuna mahali hautafika, kuna sehemu hautaenda, na utaishi maisha ukitumiwa na watu wengine ambao wana akili zaidi. Kwa hiyo katika maisha yako usiache kuitumia akili yako.